Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ameuagiza uongozi wa wilaya ya Ngorongoro kusimamia amri iliyotolewa na Baraza la Ardhi la Kata ya Samunge ya kumwondoa mfanyabiashara aliyevamia eneo la shule msingi ya Samunge na kuchukua ekari 15 na kufanya shughuli za kilimo.
Gambo ametoa agizo hilo baada ya wakazi wa kata ya Samunge kuzuia msafara wake wakiwa na mabango ili waweze kusikilizwa kero zao za muda mrefu. Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Arusha.
Wananchi wa kata ya Samunge wakiwa wameziba njia kuzuia msafara wa mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ili kueleza kero yao kuporwa ardhi ya shule na mfanyabiashara mmoja anayedaiwa kufanya shughuli zake za kilimo. Mtendaji wa kata hiyo Zakaria Antoni amesema wananchi wanashindwa kufanya shughuli zao za maendeleo hususan ujenzi wa madarasa na nyumba za walimu kutokana na ufinyu wa eneo hilo la shule. Hivyo wamemwomba mkuu wa mkoa kusaidia mgogoro huo ili haki iweze kutendeka, kwani polisi inamlinda mfanyabiashara huyo.
Tumeshinda kesi. Chombo kinachotakiwa kusimamia haki, kusimamia sheria kufanya kazi ni askari.
Si ndio anamwambia OCD?
Unaona? Nimeagiza akamatwe huyu mzee, akakamatwa akafikishwa Loliondo. Baadaye wakamwachia, wakampa akaweka lamination, anazo nyumbani. Kukawa kuna tatizo lingine, hizi document wanazosema ni halali. Sisi tumeuliza wananchi, nimeitisha mkutano mkuu wa wananchi nikawaeleza. Wakasema hakuna wakati wowote waliwahi kutoa eneo la umma. Kwenye hili eneo tumeitisha mkutano mkuu, nakala tunayo. Askari unashindwa kumuondoa mtu.
Baada ya wananchi kufunga njia na kutoa kero zao, mkuu wa mkoa Mrisho Gambo akafika katika eneo la shule na kujionea ilivyomegwa na kisha akatoa maagizo kwa jeshi la polisi kumtoa kwa nguvu mtu huyo aliyevamia katika eneo la shule.
Kazi ya kwanza namtaka yeye akafute barua yao.
Sawa.
Si kama nielewa, kwa sababu huyu yuko chini yake. Kazi ya pili wamtafute huyo mtu ang'oe mazao yake hayo. Kama avune mazao yake akishamaliza kwa ajili ya umma.
Kuna swala lingine.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya yuko wapi? Alisimamie ni. Waweka simamie hili jambo. Next week.
Pia amewataka viongozi wa wilaya kumaliza mgogoro mwingine wa ardhi uliopo karibu na zahanati ya kata ili wananchi waweze kufanya shughuli nyingine za maendeleo na kuacha kukesha kufikiria migogoro ya ardhi kila kukicha.
Lazima mtetee maeneo haya ya umma. Kwa mtu anatetea kwa ajili ya eneo kwa kazi yake mwenyewe tungemwekea, lakini hata kwa ajili ya wananchi. Kwa lazima serikali pia tuwaunge mkono. Na kumekuwa na tabia moja ya ajabu sana. Vijiji vinapokuwa na kesi, halmashauri wanakaa pembeni kana kwamba hawahusiki. Lakini vijiji vile viko chini yenu.
Baadhi ya wananchi wamesema wanalifahamu eneo hilo tangu wakiwa wadogo, kwani lilikuwa uwanja wa mpira wa shule hiyo, hivyo wanaomba mtu huyo aondolewe.
Kwa sababu mimi mwenyewe unavyoniona hapa nina miaka 60. Nimesomea shule hii mpaka nimemaliza.
Baada ya maelezo hayo, wananchi wameahidi kutoa ushirikiano wa hali na mali katika shughuli za maendeleo baada ya kumalizwa kwa mgogoro huo uliokuwa ukisumbua kwa muda mrefu bila kupatikana suluhu. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.